Mpaka sasa ni miili 7 tu iliokolewa na chama cha Mwezi Mwekundu Mwandamo pamoja na polisi. Boti iliyobeba wahamiaji hao ilikuwa katika safari ya kuelekea Ulaya inatajwa kuwa mbaya kuliko zote za wahamiaji wanaokatisha bahari ya Mediterania. Zaidi ya watu 130 tayari wamekufa mwaka huu wakiwa katika harakati za kuvuka bahari ya Mediterania kuelekea Ulaya. Shirika la IOM limesema zaidi ya vifo 1450 viliripotiwa mwaka jana na mradi wake wa wahamiaji wanaopotea. Afisa wa shirika hilo amesema jitihada zaidi zinahitajika katika kuongeza uwezo wa kutafuta na kuokoa, kuanzisha mifumo bayana ya uokoaji na njia salama za kupita wahamiaji ili kupunguza safari za hatari. Katika kukabiliana na matukio ya uhamiaji kinyume cha sheria, serikali ya Italia hivi karibuni ilikabidhi boti ya doria kwa Libya ili kukabiliana na uhamiaji haramu kupitia bahari ya Mediterania. Hafla ya makabidhiano hayo ilifanyika katika maegesho ya meli ya Vittoria na kuhudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani, waziri wa mambo ya nje wa Libya Najla Mangoush na kamishna wa Ulaya wa masuala ya ujirani na upanuzi.
We are currently in a standoff position in international waters off Sicily with on board 234 women, men and children on our board.
Na umoja wa wanachama wa kikundi cha uokoaji SOS katika bandari ya Mediterania wameonya hali mbaya inayozidi kuzorota katika meli yao ya huduma ya uokoaji na kuomba msaada kutoka serikali ya Ulaya kupata bandari kwa ajili ya ukarabati wa meli hiyo iliyookoa wahamiaji wapatao 234 katika bahari hiyo siku za hivi karibuni.
Among them, the youngest survivor is 3 years old.
Abuuyusuf, Azamnews.
Azam TV, burudani kwa wote.